Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi leo tutaenda kujifunza neno la Mungu lenye kichwa kinachosema jinsi ya kutunza wokovu wako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ya kutunza wokovu wako katika maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wokovu, mtumishi wa Mungu, ni kitu cha thamani sana, ni kitu cha heshima mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sio kile kitu ambacho unaweza ukasema ni cha masiala au cha mazoea kama tunavyoweza kutamka na kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni jambo ambalo lilimfanya Yesu akaacha enzi ili aje kutukomboa. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu amekuokoa, inatakiwa utunze wokovu wako katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa watu tuna vitu ambavyo tunavitunza. Unatunza vitu unasema hivi, mimi sitaki viharibike. Hata kama ikafika wakati mwingine umeweka mwenyewe, baadaye ukajisahau, unakuja nani katoa hiki kitu, unasahau kama umeweka wewe mwenyewe, unakitunza ili kisiharibike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndivyo hata katika neno la Mungu tunatakiwa watumishi wa Mungu tutunze wokovu. Wokovu ni kitu ambacho kinatupa heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wokovu ni kitu ambacho ni cha thamani mno katika maisha haya, kwa sababu hakitakuacha katika maisha haya, hata katika maisha ambayo yanakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mradi tu uutunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nje ya hapo ukageuza wokovu wako kama tambarara deki, halafu ukategemea kwamba wokovu wako utadumu, hapo utakuwa unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wokovu unatakiwa kutunzwa katika maisha haya tunayoishi. Tusichukulie mazoea, tusichukulie jambo la masiara, kwa sababu utakapolitunza, utakapoutunza huu wokovu, kuna vitu ambavyo vitaonekana kwako.
Amina.
Na hata kama usipotunza, pia kuna vitu ambavyo utaona wewe kama yani hakuna chochote. Ulishawahi kuona mbona hakuna chochote ambacho nakiona kimebadilika toka nimeokoka, sioni chochote. Ndiyo, huwezi kuona kwa sababu hujaamua kutunza.
Amina.
Hebu tunza vizuri huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitunza vizuri wokovu wako, Yesu yeye atakutumia. Yesu atakuja kwako na watu wataona badiliko.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Yaani tumefika mahali tumeona ni kitu chepesi mno. Mimi nimeokoka, lakini wokovu wako unasema nini? Je, ni kweli wewe umeokoka? Au wewe unasema umeokoka, wokovu unakukataa, unasema wewe hujaokoka. Na mashahidi ambao wanajua kama wewe umeokoka au hujaokoka ni watu ambao wako nje.
Amen.
Mpendwa mwenzio hawezi kufika mahali akakwambia Benadi, wewe hujaokoka. Utakasirika, alafu utamuuliza kwa nini unaniambia hivi? Lakini mtu wa nje anaweza akasema hivi, na yule naye kaokoka. Kwa nini utengeneze swali la namna hiyo? Mtu ambaye umeona hayo yote hayana maana, ukasema nimehubiriwa hizi habari, nimezisikia, sasa naomba Yesu uniokoe. Yesu mwenyewe akaamua kukuokoa. Ya nini tena kurudi huko?
Amen.
Kuna nini kizuri umekiacha ambacho unatamani hicho uendelee kukiangalia, ambacho unatamani hicho uendelee kukiwekea, yani kuking'arisha, kukipakapaka rangi, kiendelee kukuvutia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu watumishi wa Mungu tufike mahali tutunze wokovu tulioupokea, ambao huo
Amina.
Uungu wake akaja akatupa bure. Sasa sijajua au kwa sababu tumepewa bure, na ndio maana hatuhangaiki kutunza, na ndio maana tunachukulia ni kitu ambacho ni simple tu, na ndio maana tunachukulia kama ni vya kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiki kitu ni kitu kikubwa mno, kwa sababu ukitunza wokovu wako hata utatembelewa hata na mgeni atakapofika pale, kwa sababu uko umeutunza vizuri wokovu wako, lazima ataona kitu cha tofauti. Lakini inafika mahali yani huonyeshi chochote, huna chochote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wokovu umeuweka kama tambara, kwamba wakati wowote una masizi, una nini, unaenda hapo unajifuta, halafu unataka uone kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Basi tutaenda kuangalia kile kitabu cha Mathayo, cha Marko. Marko ile 12 na ule mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kusoma. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila wewe utaendelea huko chini. Hapa Yesu anazungumzia kuhusu kumpenda. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Tunapokuwa tumeokoka alafu hatutunzi wokovu wetu, tunamfanya Mungu anajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tumeona kwamba anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili neno ambalo linazungumza kumpenda, ukipenda kitu utakitunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipenda kitu utatamani kukilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinyume cha hapo, watumishi wa Mungu, tusijidanganye. Hatutakaa tukaona kitu kinatokea, hatutakaa tukaona badiliko, hatutakaa tukaona watu wanatuuliza, vipi mtumishi wa Mungu, wewe unasali wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya jinsi ambavyo tutakuwa hatutunzi wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jinsi ya kutunza wokovu katika maisha yako. Wokovu unatakiwa kutunzwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi tutaenda kuangalia kitabu kingine kile cha Mathayo. Mathayo 7 ule mstari wa 24 mpaka wa 27. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kusoma. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila asikiaye neno la Mungu na kulifanya anafananishwa na mtu mwenye akili Ambaye ameokoka alafu akatunza wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kila ambaye anasikia maneno ya Mungu akasema ni kweli, hapa inatakiwa nianze kufanya hivi kwa ajili ya Mungu. Mungu anaona anatunza mtu huyo wokovu, lazima Mungu awe karibu naye huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima Mungu awe pamoja na wewe. Lazima Mungu atamani hata kukukaribia. Lazima Mungu atamani hata kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kabisa kwamba yule ambaye anasikia halafu hafanyi anafananishwa na mtu mpumbavu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Mafuriko yanapokuja yanapiga. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu nyumba yake imejengwa juu ya mchanga. Anasema na anguko lake likawa kubwa. Watumishi wa Mungu, hebu tutunze wokovu. Wokovu ni kitu kizuri sana. Wokovu ni kitu cha thamani, ni kitu ambacho kinakufanya uwe na mahali pa kukimbilia, kwa sababu umesema mimi siyataki hayo, mimi sitaki huko tena, mimi namtaka Mungu. Basi hebu tufanye ya Mungu ili Mungu atuone ni watu wenye akili, ili hata tunapomuita Mungu aweze kusikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kinyume cha hapo, watumishi wa Mungu, na anasema yule anayesikia na kufanya neno la Mungu anafananishwa na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tunajua kabisa kwamba mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Pepo hata zitakapovuma, hata kama kitakuja kitu gani, hii nyumba haitaanguka kwa sababu iko juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Na mwamba wetu sisi ni Yesu mwenyewe. Tutunze, watumishi wa Mungu, wokovu. Tutunze wokovu wetu, tusiudharau wokovu, tusiuchukulie wa kawaida, tusione ni kitu cha nyongeza ambacho hakina maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiki ni kitu ambacho ukikishikilia vizuri, ukakitunza vizuri, kitakuletea matokeo, kitakuletea mabadiliko kutoka hata huko kwenye mtaa wako.
Amina.
Hebu nenda kwa yule mama yule ambaye ameokoka, kinakupa sifa kwa sababu umeokoka, unaonekana ni mtu ambaye uko smart.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kutakuwa na vitu vingine, labda hata elimu hauna, lakini utakaposema nimeokoka, tayari wanajua huyu yuko vizuri.
Amina.
Hata kama uliishia darasa la pili, hata kama hukusoma kabisa, lakini ukisema nimeokoka, watasema hapa naongea na mtu ambaye yuko sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale ambapo tutatunza wokovu wetu, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tutaenda kuangalia tena katika kitabu cha Yohana. Yohana 15 na ule mstari wa 14 mpaka wa 17. Naomba aliyepata nisaidie kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjapata?
Yohana 15
15.
mstari wa 14 mpaka wa 17. Nitasoma.
Amina.
Biblia inasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, Ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Amina.
Haya,
Twende, twende, malizia.
haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo. Unavyotenda, unavyolifanyia kazi neno la Mungu, Mungu anakugeuza na kufanya wewe kuwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hakuiti tena mtumwa, kwa sababu mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini sisi tumekuwa marafiki kwa sababu tunafanya yale ambayo anatueleza. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuwa rafiki wa Mungu jamani, si raha sana?
Sana.
Raha sana. Kuwa rafiki wa Mungu ni raha. Sasa basi, hebu tufanye yale ambayo Mungu amesema, na akasema kwamba tutazaa matunda yatakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiwa ukitunza vizuri wokovu wako, hata ukienda kushuhudia mtu akaja akaokoka ukamleta hapa, kwa sababu wewe unatunza wokovu wako, atakaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila hivyo hawezi kukaa, kwa sababu wewe mwenyewe hutunzi hicho ulichopeleka, ukioni kama kina thamani.
Amina.
Sasa yeye kwa nini akipe thamani? Atasema yeye mwenyewe, mbona hata kwenye vipindi haendi? Sasa mimi niendaje? Ni kweli nimeenda na wameniongoza sala ya toba na mimi nimempokea Yesu, lakini sasa mbona yeye namuona yuko hivyo? Sasa mimi nifanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu, hebu tutunze wokovu. Tukitunza wokovu, kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya katika maisha yetu. Tutaenda huko, tutamuita Bwana hata juu ya wagonjwa. Wagonjwa watapokea uzima, wagonjwa watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda huko, tutashuhudia, watu watasema na sisi tunataka kuja, watakuja mahali hapa au huko huko. Utawaanzisha sala toba, kwa sababu umeushikilia wokovu, kwa sababu unautunza wokovu, nao wenyewe watakaa na wenyewe kwenye huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa ni watu wenye maneno mengi sana. Yaani imefika mahali unaona yani kama ni fasheni. Fasheni, mimi nimeokoka. Hey, mama fulani msikia huyu kasema eti na yeye ameokoka. Kwa nini aseme hivyo? Kuna nini anakiona? Kwa nini tusitunze wokovu? Amesema ameokoka. Bwana ni kweli huyu ameokoka. Jamani, si utajisikia vizuri? Lakini pale anaposema, he, na huyo tena makubwa, wanaanza kugura makubwa, naye kaokoka. Makanisa siku hizi mbona kazi ipo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu ambao tuko kwa Yesu, tunasema tuna safari ya kwenda mbinguni, lakini huko kwenda huko mbinguni tunatakiwa tutunze wokovu wetu. Maana yake huo ndio utakusababisha wewe uwe hata rafiki na Mungu.
Amen.
Huo ndio utakusababisha wewe kukufikisha huko ambako unataka kufika. Lakini nje ya hapo, na imefika mahali hadi tumefika, tumegeuka, tumekuwa makufuli, tumekuwa mageti. Yaani kwa ajili ya kuto kuheshimu wokovu, kuupa sifa yake, tumefanya mpaka wengine hawataki hata kuingia kwenye huo wokovu wenyewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hawataki hata hizo harufu za wokovu. Nimeokoka Bwana, nenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ambayo tunayaishi hayazungumzi kwamba tumeokoka, yanazungumza kinyume, yanazungumza vitu vingine.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaona kabisa kwamba tutakapotunza wokovu, Yesu mwenyewe ataonekana kwenye maisha yetu. Tutaonyesha vitu vya kimungu. Unaposema nimeokoka, ina maana sitaki huku, nataka huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa ajili ya kujifunza unaanza, Mungu kumbe hapendi hivi, naacha. Naanza hivi. Mungu hapendi hili, naacha. Naanza hivi. Mungu ndivyo anavyotaka. Lakini toka umeokoka, labda ulikuwa Muongo, ulikuwa mchonganishi, umeingia kwenye wokovu ukaanza tena kuchonganisha. Yaani hufikirii hata kusema jamani, sasa hivi nimeokoka, mimi sitaki tena kuwa mchonganishi, nataka kuwa mpatanishi.
Amen.
Wewe unakaza buti na uchonganishi wako, alafu unaenda unasema nataka nikashuhudia. Na ndio maana wakati mwingine imetupa shida hata kwenda kuambia watu habari za wokovu, kwa sababu ukisema leo Mama Debora anakuja mtaani kwako, mimi pale si wananijua, nitaenda nitawapiga chenga, nitasema nimepata dharura, leo tunakupitia tukashuhudie kule.
Amina. Amina.
Mimi maisha yangu na wapale wananijua. Sasa nitaenda kuambia nini wakati juzi yake Jumamosi tu nimechonganisha watu? Nitaenda kusema habari za wokovu? Nitapiga tu chocho, nitasema tumbo liliniuma, nitasema nimepata safari ya ghafla, lakini sio ukweli, ni uongo.
Amen.
Kinachozungumziwa ni kwamba watu tutunze wokovu, sisi ni barua, watu wanatusoma.
Amina.
Yaani sisi huku tunaweza tukawa hatujuani, tunajuana hapa tunakutana, lakini huko nje, huko nje mtu anasema ngoja kwanza nimweke Yesu pembeni, niingie kwanza hapa nizipige, nikimaliza namvaa Yesu wangu naendelea na mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu tumegeuza ni wa kisasa, yaani utandawazi unapokimbia na sisi tunakimbia, ni tunaacha na neno lenyewe nyuma.
Amen.
Neno liko nyuma, mimi mbio na mimi huko huko. Sitaki hata kuangalia kwamba natakiwa nitunzeje wokovu wangu. Mimi nakimbia na mimi huko huko wanakoenda, na mimi kama ni kwenye uchonganishi nimo humo humo, kwenye uongo nimo humo humo, lakini hapo najidanganya, nasema nimeokoka, na nikija hapa mapambio kwa sana, na mimi nasema nina safari ya kwenda mbinguni. Sinajidanganya?
Ni kweli.
Kwani namdanganya mtu? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasemaga kwenye msafara wa mamba na kenge hawakosekani. Sasa ni bora mtumishi wa Mungu tukaamua sasa kusimama, kujipanga vizuri, kuutengeneza vizuri wokovu wako kila siku, na neno la Mungu ni mpya kila itwapo leo.
Amen.
Usije ukasema mimi nalijua sana, hulijui.
Ni kweli.
Nimelizoea, hujalizoea. Neno la Mungu halizoeleki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Lenyewe ni mpya kila siku, kila siku ni mpya, kila siku ni mpya, kila siku ni mpya. Na ndio maana ukisema kila siku ni mpya neno la Mungu ukawa unalifanyia vile kazi, tunaona matokeo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matokeo yamekuwa hafifu, yamekuwa hakuna, kwa sababu watu wanaona sasa nikisema jamani nianze kutunza wokovu hapa, si nitakuwa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nikisema nianze kutunza wokovu itakuwaje? Na mimi sijui niende tu huko nikachukue mafuta na maji kwa ajili ya hili swala langu linalonisumbua. Yaani mtu huyo ambaye yeye ameokoka anawaza hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza wokovu, kashaona shida, kashaona mzigo, ameanza sasa hata kutamani kwenda kuchukua na yeye maji aje ayatumie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamani msichoke, namalizia.
Hatujoki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusome kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 11, Mathayo 11 na ule mstari wa 29 tu. 11 ule mstari wa 29. Aliyepata nisomee, kama mjapata nisome mwenyewe.
Nitasoma.
Amina.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 11:29, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu hapa, Yesu mwenyewe anasema tujifunze kwake.
Yesu yeye anasemaje? Kama aliomba tunatakiwa tuombe, kama alitunza tunatakiwa tutunze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema tujifunze kwake. Wewe mwenzetu unajifunza kwa nani? Kwa sababu yeye anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema nasi tutapata raha nafsini mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Yesu anasema tujifunze. Tunapokuja mahali hapa tunakuja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiko Mungu anataka. Nimeokoka, natakiwa nianze kufuatilia taratibu za wokovu. Natakiwa nianze kujua ni jinsi gani nilinde wokovu wangu ili uweze kuleta matokeo, ili uweze kuleta manufaa hata hapa ninapoishi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuwa na rangi tatu nne zote za nini? Si umesema umetoka huko? Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna gharama gani ukalinda wokovu? Linda wokovu wako. Linda. Kama ni mambo ambayo ulikuwa huna mipaka nayo, anza kuweka utaratibu wa kuwa na mipaka, kwa sababu ukiendelea hayatakuletea faida, atakupa hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anapenda hasara. Kuna mtu anataka hasara? Kila mtu hapa anapenda awe barua nzuri. Na ili tuwe na barua nzuri, ili tuwe sisi wenyewe barua nzuri, tutunze wokovu. Tukitunza wokovu, watu wengine hatutapata shida hata ya kwenda kuambia njoni huku Yesu yupo. Wenyewe tu watakuja, mama fulani, mbona siku hizi waume zetu hata kama mtu anakusingizia jambo, analeta jambo, lakini wewe unaonekana ni mtu ambaye umeshuka sana. Yaani hutaki yale magomvi magomvi. Nisamee zimekuwa nyingi sana kwenye maisha yako. Vipi? Bwana, mimi mwezio saizi nimeokoka. Ina maana kuna kitu anakiona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa amekuja huyu, na mimi jamani, hivi nitakuja hata niulizwe? Watasema jamani, huo wokovu umevamiwa. Wokovu umeingiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Visingeli hadi kanisani. Lakini pale ambapo nimeamua kutunza wokovu wangu, wanaona badiliko, watatamani tu. Hata kama kuna mambo huko yamewashinda, watakuja. Mama Debora, tulikuja hapo bwana, tulikuwa tuna shida. Kuna 1 2 3 1 2 3. Mtu uliokoka unasimama unasema sasa hapa kuna hili lifanywe hili, wewe muombe huyu msamaha, wewe hivi na hivi, na mambo yanakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuna hata mtu anakuja kukuulizia. Jamani, tunakimbizana na hali ya hewa. Tuko pasta na sisi tunakimbizana. Alafu hapo hapo tunasema tumeokoka. I say, wokovu unatakiwa kutunzwa. Wokovu unatakiwa kutunzwa sana. Kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kuangaliwa na kutunzwa, basi ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitu ni cha thamani mno, yaani kuliko na vile ambavyo tunafikiria na kuzani. Tunaona kama ni cha masiara, ni cha mazoea, lakini sio cha mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio wa mazoea. Wokovu ni kitu ambacho kinakufanya hata ukawa karibu na Mungu. Hata Mungu anakuona wewe rafiki yake kupitia wokovu, kwa sababu umeutunza wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaenda kumalizia na kile kitabu cha Wakolosai, mstari umezoeleka sana. Wakolosai 3:16. Mama na mama.
Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani. Ndani huku kunatakiwa kukae neno kwa wingi, sio kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe. Linatakiwa likae kwa wingi. Likikaa kwa wingi neno huku ndani, kuna vitu vitaonekana kwa nje, havitakaa tu huko huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matokeo ambayo yatatokea huku nje. Anasema mkifundishana na kuonyana, kwa sababu sisi bado ni binadamu, kuna wakati tunakoseana, tunatakiwa kuonyana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukionyana tunatakiwa pia na kuonyana, lakini kwanza neno likae kwa wingi, likae kwa wingi. Mimi naona kwamba neno likikaa kwa wingi, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaharibika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mkifundishana na kuonyana huku mkimwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa neno la Mungu lijae kwa wingi, lijae kwa wingi, sio uongo, sio mambo ambayo hayana maana. Inatakiwa likae kwa wingi ndani yetu. Litakapokaa litaleta matunda. Anasema na matunda yetu yatakaa, sio yatakuwa yanapita, yatakaa. Yataona hapa ni mahali sahihi, yatakaa, yatatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama sisi wenyewe hatutunzi wokovu, hatutafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi Mungu awabariki. Baba mtakatifu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, ninakurudishia sifa na utukufu, maana vyote ni mali yako. Asante hata kwa ajili ya muda ambao umenipa. Asante hata kwa ajili ya kibali ambacho uliachilia kwa mtumishi mpaka Bwana akaniambia nisimame. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ruhusa hii. Asante pia hata kwa ajili ya neno ambalo umenifundisha na umetufundisha wote pia. Sifa na utukufu Bwana tunazirudisha mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.